Kitendawili, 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 kitendawili. Yani sielewi mambo yanavyokwenda, kichwa kimejaa mawazo, sijui takuwaje. Kitendawili,
Asante Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Asante kwa ajili ya riziki ambayo iko mbele yetu. Tunaomba uitakase na kuiponya kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Karibu.
Asante sana. Chakula kitamu sana dada.
Nilijua utasema hivyo. Maana najua unapenda sana vyakula vitamu na ninakujulia. Sasa ndio ule ukue.
Dada, najua tunakula lakini nilitamani tuongee kidogo.
Tayari. Nakusikiliza.
Kuna wazo nimepata dada yangu. Unajua ni muda mrefu sana niko hapa ndani. Mara nyingi huwa nashinda mwenyewe tu, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nimekuwa mtu wa kuangalia TV tu. Sasa nilikuwa natamani nitafute kazi ya kufanya. Hivyo nimewaza, nikaona kama sio kitu kizuri kukaa nyumbani tu aliyokuwa mimi ni mtoto wa kiume, natakiwa niwajibike, nifanye shughuli zangu. Kwa hiyo nikaona ni vyema nitafute kazi dada yangu. Nitafute kazi ya kufanya ili na mimi nijishughulishe, nitengeneze maisha yangu hapo baadaye. Unaonaje wazo langu dada yangu?
Alex. Umeongea sana. Lakini ningetamani nikuulize tu kwamba mpaka utafute kazi, unahisi ni kitu gani umekikosa kwangu?
Samahani sana bosi wangu kwa usumbufu. Nimekuwa na shida ambayo inanisumbua kwa muda mrefu sasa. Nimeona mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia hii shida ni wewe peke yake. Kuwa na matatizo ya kifamilia kwa muda mrefu sana yananisumbua. Matatizo mazito sana. Katika hayo matatizo inahitajika shilingi 100,000 ili niweze kuwatumia nyumbani wasolve hiyo shida. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba bosi wangu nisaidie hiyo 100,000. Nikasolve shida yangu, alafu baadaye mimi na wewe tutamalizana bosi wangu.
Kwanza pole ndugu yangu.
Sawa.
Pole, alafu hali sio nzuri kwa sasa hivi. Ila nafikiri jambo lako niachie kwa muda wiki moja. Wewe njoo. Mimi nakuahidi wewe njoo. Pole kwanza ndugu yangu.
Da. Sawa, lakini bosi wangu.
Jikaze, jikaze. Tutaipambania hiki kitu. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa bosi.
Ya, tuko pamoja.
Yani sielewi mambo yanavyokwenda, kichwa kimejaa mawazo, sijui takuwaje.
Mimi nafahamu kama hapa ndani kila kitu napata na hakuna kitu ambacho nakihitaji kwa kosa kunipatia. Kwanza nikushukuru sana kwa sababu umekuwa na mimi kwa bega kwa bega.
Lakini dada, kumbuka mimi ni mwanaume. Lazima ifike wakati nitengeneze maisha yangu. Lazima nije kutengeneza familia yangu. Hebu imagine leo wewe unakuja kupata matatizo. Nafikiri nani atasimama kukusaidia? Wewe unadhani nitaendelea kukaa hapa tu ndani naangalia TV, sina shughuli ya kufanya? Hapo mbele mimi unafikiri nitakuwa nani?
Alex. Sijajua kama nitakuwa nakukosea ama niko sahihi, ila kwa mimi nahisi kama niko sahihi. Na hizi mambo ya kazi hebu achana nayo. Hebu sio kazi, achana nayo kabisa, futa kabisa akilini mwako. Mimi sitaki uende popote pale. Wewe utabaki hapa, kile unachotaka niambie, mimi nitakupatia. Hata ukitaka nani kadi ya benki mimi naweza kukupatia. Kwa sababu hiyo kazi ni ya nini? Ukitaka pesa nakupatia. Nakumbuka tuna makubaliano kwamba sitaki ufanye kazi, sitaki utoke uende mahali au utoke nje bila taarifa yoyote au bila ruhusa ya kwangu mimi. Sijui kama tuko pamoja Alex.
Unajua dada, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua unanikosea sana. Sawa. Yaani unanikosea sana kiasi kwamba sijui hata niseme nini, lakini wewe unajua, mimi ni mwanaume. Sasa nitaendeleaje kuendelea kukaa ndani? Unafikiri mimi hapo baadaye maisha yangu yatakuwaje? Ina maana mimi nitakutegemea miaka yote? Unajua unanikosea sana.
Alex, Alex. Alex. Mtoto ana shida gani huyu? Wenzako wanatafuta bahati. Wewe umepata bahati leo unaanza kuteleza teleza mtu. Watu wengine bwana.
Kainama inuka, mtoto amekuwa popo, ning'inia fundi na tena kazi yawe.
Tausi.
Abe.
Vipi, ulikuwa na safari?
Hapana, nilikuwa tu natoka nje hapa nipunge upepo.
Ah, okay. Habari za hapa?
Nzuri, vipi leo mbona umetoka mapema?
Kumbe kwa ina maana na mwanamke wake, ndio maana mimi kila ninavyojaribu kubana penati haiwezekani. Basi subiri nitamkomesha.
Ah, bwana, leo sijisikii poa sana. Mwili wangu umechoka sana. Afu kwa kazini mambo kibao yanavuruga kichwa. Kwa nikaona ni vyema tu nirudi nyumbani kwanza nipumzike kidogo.
Pole.
Ah, asante, mimi nishapoa.
Na alafu yule mwanamke mbona kama mzee yule? Huyu Frank ana matatizo gani? Kwa ina maana watoto wa mjini hajatuona. Mimi mbona ni mzuri tu. Hauna kasoro mimi. Sasa subiri.
Sasa leo mambo yangu sio mazuri sana. Kwa hiyo utaenda gengeni pale uangalie mboga mboga ili je kufanya mazingira hapa tupate chochote kitu.
Aya, sawa.
Haya.
Huyu anaondoka sasa hapa mimi nampitia dengi. Yes, anajifanya yeye mwamba kuchukua wanaume za watu, sasa mimi nataka nimkomeshe. Yeye nataka nikamfunde, atuone jinsi gani wangoni tunavyochezwa. Subiri.
Woyo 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 mautamu mpaka kumoyo. Mpaka kumo mpaka kumo mpaka kumo. Aya woyo woyo sema woyo mtoto sio.
Yaani hapa leo lazima kiumane. Lazima ajulikane kipa nani, mchezaji nani na refa nani. Ehe, we malaya, we. Hapo hapo. Tena naomba usimame kwa kunielewa vizuri tu. Hivi wewe unajikuta nani haswa? Wewe unajikuta mzuri, wewe unajikuta piskali au unajionaje mwenzetu? Sasa nakwambiaje? Huo mara yako unatoka nao kijijini kwenu huko, hapa mwenzangu hapa umefeli. Tena umefeli kweli kweli. Huko kijijini kwenu huenda labda hakuna wanaume wazuri, hakuna wanaume maisha boy, unakuja kunichukulia mimi Frenki wangu. Sasa nakwambia hivi, naomba nisikize kwa umakini. Masuala kutoka kijijini kwenu, kutoka huko na umalaya shangazi yako umalaya kulisi, unakuja hapa mjini kwetu hapa na kuchukua wanaume za watu, ukome. Tena mama samani, naomba ujishikilie. Masuala kumchatia jeuri Frenki wangu mimi sitaki. Na yule Frenki najua yeye atakufunua tu na atakuacha. Hakuna chochote ambacho kitakachoendelea zidi ya kukufunua na kukuchezea na kukuacha. Sijui umenipata? Yaani mimi Frenki ndo nimemweka hapa, kwenye kiganja changu na moyoni kwangu yule afurukuti. Sasa nataka nikufundishe funzo, yaani nataka nikupe funzo moja tu ambalo hata ukienda kwa kijijini kwenu utapita kwa hadisia ndugu zako na utamwambia mpaka babako mzazi. Wewe unajikuta nani labda? Unajikuta nani?
Kitendawili, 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 kitendawili. Yani sielewi mambo yanavyokwenda, kichwa kimejaa mawazo, sijui takuwaje. Kitendawili, kitendawili,
Halo.
Jacqueline.
Vipi?
Hivyo nikwambie mara ngapi unielewe? Hivyo ni shetani nini? Nilishakwambia usinipigie simu mpaka mimi nikupigie. Eh? Hivyo nikwambie mara ngapi wewe mtoto? Eh?
Lakini mpenzi wangu.
Lakini nini? Eh? Pumbavu sana wewe.
kitendawili, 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 kitendawili.
Mapela, mapela, baba kapika mapela na kifaranga cha kuku, tia hapa, tia hapa, tia hapa.
Baba kapika mapera na kifaranga tia hapa tia hapa.
Oh.
Ah, tabia wakubwa no.
Sasa mimi nakosea nini?
Ah, kama nilivyo nakukasirikia.
Sasa unakasirikaje?
Ya, nishakukasirikia.
Sio hivyo bwana. Ah, wewe mbona unapenda kukasirika namna jamani? Hebu njoo, twende. Mimi nakuchezesha vizuri, umeelewa? Afu unajua wewe unanichanganyaga, unajua haya macho yako. Twende cheza. Mapela, mapela, baba kapika mapela na kifaranga cha kuku, tia hapa, tia hapa, tia hapa.
Pera mapera na kifaranga cha kuku tia hapa tia hapa.
Oh! Jacqueline, kila ninapoishika mikono yako najiona kuwa ni mtu mwenye bahati sana. Wewe ni kila kitu nilichowahi kufikiria katika maisha yangu. Wewe ni mwanga katika giza. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, nitakupenda kila siku mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Kitendawili, kitendawili, kitendawili.
Kaina mainuka mtoto amekuwa popo ning'inia fundi na tena
Shoga yangu kwa unisikie vizuri. Sio kama nywele za juzi Adija wa Sala.
Akusikia vizuri wapi? Yaani ukimwambia nisuke anajisha kulinga kusuka kwenye taji.
Nyie nao.
Yaani huyu unamsuka leo hapa, kesho kafumua huyu.
Mimi huyu namsuka bure.
Sasa ndo kanikaenda minywele mwanamke kusuka kufumua.
Hebu kwanza sikilizeni, sikilizeni kwanza jamani, mwenzanu mna ubuyu, yani umenikaa hapa.
Kana nywele hivyo hivyo. Ehe.
Naona nikisema nisiwaambie mwenzanu nitakufa na fundo.
Yaani hapo sio na shoga yangu unafinya nisuke mwenzangu taratibu hivi.
Huo
Taratibu na wewe vya bure hivi.
Utaning'oa shingo. Aka.
Sikilizeni kwanza jamani, mpaka nigaili.
Ehe, tuambie.
Twende basi.
Shoga zanguni. Jana si ndo nimemfuatilia Frenki. Nimemfuatilia jana ni kwa siku nyingi, nilikuwa nataka nipajue nyumbani kwake, lakini jana ndo nimepajua.
Shoga yangu changamka hapo ndo napopataka mimi.
Nimemfuatilia mpaka nyumbani kwake.
Ikawaje?
Ila sasa cha ajabu, yaani kunikazia mimi kote kule, anaponikazia mimi, anapoweka mikazo, lakini eti ana kidem chake.
Kidemu.
Dem.
Tatizo wewe shoga yangu, umezidi kumfuatilia yule bwana. Yaani unamfuatilia acha tu ya kukuta ya mama.
Nilijua tunaona ya kwangu kunya nyeku kwa kinyabata kaalisha ya kwako wewe, au ni ulivyokuwa unamfuatilia lile baba mwenye kitambi.
Nyie nao.
Tena mtu mzima yule.
So tena
Riziki zake fupi huyu.
Tuambie basi kaje, achana na huyo, ikaaje?
iweje shoga yangu? Baada ya kumfuatilia nikasema subiri. Yes, katoka na kidem chake. Nikasema kumbe ni juu ya Adija, mimi Adija mtaani hapa eh. Nadhani alikuwa ni juu yule kwa umakini. Baada ya kutoka iko kidem chake pale ukumbini, pale nini pale mlangoni. Si ndo akampa hela? Kampa hela ndo aende sokoni. Shoga yangu sokoni sijui ndo dukani huko mimi sijui. Si ndo nikamzuia njiani.
Ikawaje?
Iweje? Baada ya kumzuia njiani shoga yangu kasema subiri wewe nitakukomesha. Ha? Ile namvamia tu. Si ndo kajitoa mara mbili mimi. Yaani mimi, yaani niseme mimi kanitoa kwa flight mara mbili.
Hiyo ya kweli hayo au?
Hadija wacha uongo shoga yangu. Wewe mtu unawezaje kujitoa mara mbili?
Shoga yangu.
Huyo jini au msukule?
Atuonaje huyu?
Sikilizeni, huyu utakuwa jana kapi?
Na katundwa kweli.
Kaleka kwa kweli.
Nani apigwe? Mimi nipigwe?
Wewe hapo umepigwa.
Nadhani unaniangalia kwa uoga. Hivi naangalia kwanza kwa umakini.
Sio kweli.
Mimi nilianzisha ugomvi kule nyumba ya pili kule.
Haya basi twende ikawaje?
Ha? Anipige nani?
Yaani wewe huyo mtu anatoka mara mbili mbio, sija kwanza kuja nyumbani kwangu. Shoga yangu huyu uko na huyo moto lalagi.
Wewe akili hiyo naizungumza sikuwa nayo hiyo akili.
Ungekuja mapema tu.
Kwanza sikujua mimi kama nipo duniani.
Basi tuambie ikawaje?
Sijui mnanielewa? Hivi unavyofikiria mchezo
Hata
Ikawaje basi?
ya.
mimi hata siamini bwana. Hadija yako tena mtu ajitoa mara mbili ukaenda lolooni.
Iweje? Bado kidogo tu shoga yangu nakwambia jana nitoke kwenye chupi. Na naambia hivi yule mwanamke kama sio jini yule, basi atakuwa msukule au atakuwa vampire au shetani mkubwa mwenye mapembe.
Sikiliza shoga yangu.
Kumbe mapepe.
Yule ipo siku yake. Tunajipanga sisi sote tunaenda kumchapa.
Na wewe bwana unamsikiliza huyu Hadija kutana na jini, akae tu unaamini?
Wewe tuambie Saidati. Jamani Saidati mwenzenu mimi.
Ah, mimi siamini bwana yeye.
Mbona hivyo lakini?
Siamini.
Tuambie basi, tuambie.
Labda kweli na nyie msibishe.
Afadhali leo wote nimewakuta. Yaani leo nimewakuta hapa na nilivyokuta lazima nimalize kila kitu leo kwa sababu sitaki usumbufu. Hadija, nakudai 30,000. Yaani leo hapa siondoki, nataka 30,000 yangu.
Jamani mwakani na maana mwenyewe sio binadamu. Wewe hujui kama sasa hivi kuna hali ngumu au? Hivyo unakosa kwa nini unakosa ubinadamu wewe?
Yaani wewe leo unaniambia haya Muha, hali ngumu hali ya kuwa wewe ndio ulikuwa unaniambia. Mimi Muha ukifika sitakupa bukubuku, nakupa 5,000 5,000. Leo hii unaniambia hali ngumu. Hata mimi nina hali ngumu. Yaani mimi leo ndo nina hali ngumu zaidi yako wewe. Leo nimekwambia sichomwangu wangu hapa, nataka 30,000 yangu. Wewe ungekuwa mstaarabu, ungenipigia simu, Muha, mimi leo sipo nyumbani, Muha, leo sina hela. Kila nikija hapa uwanjani kwenu siwakuti. Kila nikija uwanjani kwenu siwakuti. Leo nataka hela yangu.
Sasa Muha, mimi nina hali ngumu jamani, mimi nakupigia simu wapi? Hiyo simu yangu hakubipu tu haibipu ninavyokwambia hapa.
Haya wewe hiyo 30.
Na sio wewe tu, hata wewe Sara nataka hela yangu.
Wewe kucha.
Nataka 10,000. Yaani leo hapa mimi siondoki. Wewe unajifanya, yaani mimi naongea na wewe, wewe unajifanya unajibisha binisha simu, nataka hela yangu.
Kwani wewe 30 ulichukua
Muha, unaniumiza.
Leo yaani sio kukuumiza tu, hadi kukugaragaza nitakugaragaza.
Lakini Muha unaniumiza.